Gilly Bonny Online TV.
Sisi kama ACT Wazalendo, kwa maoni yetu, tunaamini kwamba tunapaswa kuanza na tume huru ya uchaguzi kisha katiba mpya. Tume huru ya uchaguzi kisha katiba mpya. Na tunazo sababu kuu nne kwa nini sisi tunafikiri ianze tume huru kisha katiba mpya. Na tumesikia watu wakisema oh, ACT wanataka hivi, wanataka vile. Sisi sio kwamba hatutaki katiba mpya, tunasema ianze tume huru halafu tuendelee kwenye katiba mpya. Na sababu zetu kuu zipo nne. Kwanza, mchakato wa katiba mpya unahitaji kutungwa upya sheria ya kusimamia swala hilo, kwa sababu ule mchakato uliopita sheria iliyokuwepo imeshapitwa na muda. Na kutokana na unyeti wa swala hilo, ACT Wazalendo tungefurahi kama jukumu hili nyeti lingetekelezwa na bunge lililochaguliwa kidemokrasia na wananchi, tofauti na bunge tulilokuwa nalo sasa ambalo 97% wote wanatoka Chama cha Mapinduzi na wengi wao hakutokana na matakwa ya wananchi. Sababu ya pili, kura ya maoni ya katiba mpya itasimamiwa na tume ya uchaguzi. Hatuna imani kwamba tume hii ya uchaguzi tuliyokuwa nayo inaweza kulisimamia hilo zoezi nyeti kwa weledi na haki. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi ambayo itaenda kusimamia mchakato wa kura ya maoni ya katiba mpya, na tunahitaji tume hiyo iundwe sasa. Sababu ya tatu ambayo tunayo kama ACT Wazalendo ni kwamba tutakapopata katiba mpya itapitishwa na wananchi kwenye kura ya maoni. Hata itakapopitishwa hii katiba haitaanza kutumika mara moja. Bado tutahitaji kipindi cha mpito ambacho sheria mbalimbali zitaenda kuboreshwa ili ziendane na katiba mpya. Na hichi kipindi cha mpito kinaweza kukadiriwa kwa wastani ni kama miaka 4. Katika kipindi hicho cha mpito, bado kama taifa tunahitaji kuendelea na chaguzi zilizopo. Kwa hiyo tunaamini tume huru ikiwepo itaendelea kusimamia hizo chaguzi ambazo ziko mbele yetu wakati kipindi cha mpito cha kuendelea kuitekeleza hiyo katiba mpya hakijaanza. Na uwepo wa tume huru utasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, uchaguzi wa serikali wa 2025 ambazo zitatokea kabla katiba mpya haijaanza kutumika. Na kwa uzoefu tumeona ambavyo katiba mpya ile katiba pendekezwa ilipoingia kwenye mkwamo. Kwa hiyo inawezekana hata tutakapoanza mchakato wa kupata katiba mpya, zoezi hilo lisiende kama inavyotegemea kwa sababu zozote zile. Kwa hiyo iwapo huo mchakato hautakamilika na tutakuwa na tume huru tayari, hii tume inaweza kuendelea na mchakato wa kusimamia chaguzi za serikali za mitaa wa mwaka 2024 na 2025, na itaweza kusimamia chaguzi hizo kwa uhuru na haki. Watanzania tunastahili chaguzi huru, haki na zinazoaminika. ACT Wazalendo hatujaishia hapo. Tumeendelea kutoa mapendekezo kwamba hiyo tume ipatikane vipi. Sisi tunaamini tume ya uchaguzi ni zao la katiba na sheria, na tunapendekeza kama chama cha ACT Wazalendo kuandikwa upya kwa sheria ya uchaguzi na kanuni zake ili kupata tume huru ya uchaguzi. Na tunapendekeza tume huru ya uchaguzi iweze kuajiri wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi zote ili kuondokana kabisa na mfumo tuliokuwa nao sasa ambao makada wa Chama cha Mapinduzi wanakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Nafikiri wote tumeuona huo uzoefu. ACT Wazalendo pia tunapendekeza kwamba mapendekezo ya rasimu ya tume ya Jaji Warioba na ya katiba pendekezwa kuhusu tume ya uchaguzi yachukuliwe kama yalivyo au na marekebisho kutokana na hali ya sasa. Msingi wa hoja hii ni ukweli kuwa kwamba yale yalikuwa ni maoni ya wananchi wenyewe. Tumeenda mbali mpaka kupendekeza jinsi gani wajumbe wa tume huru watakavyopatikana. Sisi ni chama ambacho tunasema tunaenda kuwa sehemu ya masuluhisho, sio sehemu ya kulalamika wala sio sehemu ya kususa. Tunatoa masuluhisho kwa taifa kwa kuonesha njia, kama sio hivi twende vipi? Na tunaamini kwamba masuala haya sisi tuliyoweka mezani na kuyapendekeza yatokane na mashauriano ya wadau na yaweze kujumuishwa. Tunataka yote yawe ni matokeo ya kujumuishwa na kusikiliza sauti na maoni ya wadau wote wa uchaguzi mpaka tutakapofanikiwa kupata sheria mpya ya taifa ya uchaguzi na ili kupata tume huru ya uchaguzi. Lakini sio hivyo tu, tunasema baada ya uchaguzi mchakato wa kupata katiba mpya uendelee, na tumeenda mbele kuelezea hii tunayoiita katiba mpya ipatikane vipi. Sisi tunatambua kwamba katiba mpya ni jambo pana na linahitaji mwafaka wa kitaifa juu ya jambo hilo. Jambo la kutia matumaini ni kwamba mchakato wa katiba mpya ulishaanza, tume ya kukusanya maoni ilishaunda, maoni yalishakusanywa na kuwasilishwa kwenye Bunge la Katiba ambalo lilitoka na katiba pendekezwa. Changamoto pekee ni kuwa katiba pendekezwa haikutokana na maoni ya pande zote, kwa sababu wabunge wengi hasa wa upinzani walisusia kupiga kura. Hivyo basi, taifa linahitaji katiba pendekezwa kufanyiwa maboresho. Mchakato wa namna ya kufanyia maboresho lazima uelezwe kwenye sheria ya mchakato wa katiba mpya itakayoandikwa upya na Bunge, na Bunge pia linaweza kuamua kuundwa kwa kamati ya wataalamu ili kutafuta namna nyingine bora ya kumaliza mchakato wa katiba bila kuligharimu taifa. Nafikiri tumesikia jinsi ambavyo ule mchakato ulioishia njiani ulivyoigharimu taifa fedha nyingi. Kwa hiyo katika mapendekezo yetu tumejaribu kwenda mbali na kuelezea jinsi gani tutaenda kuokoa fedha, kuweka tufanye nini ili tuweze kuokoa fedha za wananchi, lakini hapo hapo tupate katiba mpya. Sisi ACT tunasema kwamba tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ni chanda na pete na vinategemeana. Na kwa mazingira ya sasa kama taifa, kutangulia kuipata tume huru ya uchaguzi kunaweka mazingira mazuri ya kupatikana kwa katiba mpya inayotokana na maoni na matakwa ya wananchi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.